Hi guys again. It's NMPOLE. Remember, we are in another show, big show here in Roysambu constituency, and we are hereby soon, coming soon, we are launching our Bunge la Wananchi here at Roysambu, and here we have some residents in Zimmerman Ward combined with the Roysambu Ward, all in Roysambu constituency. Na tutaanza kuintroduce wale wajiintroduce wenyewe, wamwambie wanani na tunataka tufanye nini hapa ndani ya Roysambu, maana kila mtu anaona mabaya wanaona, mazuri wanaona. Wenye tumeweka viongozi wenye tumeweka hapo juu, wote mnaona mambo yenye wanafanya, wanafanya mazuri ama mabaya. Na sasa leo nataka tuangalie vijana ndio wamejitolea, pia sisi tumejitolea kwa kimasomaso ya kwamba bunge la wananchi Roysambu liwe ama ni aje. So wacha tuanzie upande huu ama
Anza na mheshimiwa hapo.
Atuanze mheshimiwa Amanda mkaje.
Niko poa.
Waitwa nani labda?
Naitwa Tasha.
Waitwa Tasha. Ah, unaishi hapa Zimmerman?
Yeah, naishi hapa tu hapa hapa. Kando around, yeah.
Yeah. Nimeona kwamba pia unasema ya kwamba bunge la wananchi Roysambu likue.
Ilikuwa like Ruto anatumia force. Si we understanding? Of course tunajua yeye ni president. But anakuja na kiburi, you will know I'm the president. Of course we know. Si ndio? Sisi hata we are against finance bill. Si ndio? So mi kitu nafaa kumwambia Ruto, just consider that.
So unaona ya kwamba bunge la wananchi Roysambu liendelee?
Huku.
Sawa sawa.
No.
Wanasema kwamba bunge la wananchi Roysambu liendelee kwa sababu by the way ni Ruto, by the way ni president, lakini basi anatumia nguvu. Anatumia nguvu by the way. Ah, tutaenda by the way kwa swali next, tutaenda, wacha tuende kwa mkubwa hapa mwingine hapa. Ndugu yangu yukoje?
Ya, niko salama.
Ehe.
Ya.
Labda tu unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Patrick Mule.
Naitwa Patrick Mule.
Ya, aka Bulldozer.
Wewe ndio president wa bunge la wananchi Roysambu.
Mimi ndio president wa bunge la mwananchi la Roysambu. Na ile kitu imefanya nikakuja na hiyo idea ya bunge la mwananchi Roysambu ni kwa sababu tunaona ule utawala uliopo sasa katika eneo bunge letu la Roysambu, kuanzia mbunge na mwakilishi wadi hawatufanyii kazi kulingana na matarajio sisi kama wananchi. Manake kwa mfano ukiangalia kama Zimmerman, upande wa Zimmerman sasa tuko na miradi mingi sana hapa ambapo wananchi wanalilia na haijatekelezwa na hawa viongozi. Kitu ya kwanza, for example, ukiangalia hapa Zimmerman kwa mfano, hatuna hata uwanja wa vijana wa kuchezea michezo. Cha pili, barabara ya kutoka base Zimmerman pale pasta ina link pale Thika Road hapa, hiyo barabara imeisha hapa bila kutengenezwa.
Barabara ni barabara.
Ya, hata ile na kuna main road pale pia, unaona hiyo barabara ndio at least hiyo ndio kitenga uchumi hii area, inaweza link biashara za watu na ku make sure kama ni emergency, wakati wa emergency ikitokea kwa hii mtaa, at least barabara iko sawa kwa kuokoa mtu ama manusura in case of anything that may occur in this region. Sasa unapata hiyo barabara haijatengenezwa na bado ingekusaidia Kamiti Road kupunguza jam Kamiti Road, whereby hiyo barabara kama ingeundwa hata matatu zile zinapita Kamiti Road kina Nasigi kina Rukagina zingekuwa zinapita hapa na kina Sunbird zikichukua watu zikipeleka tao na wanaongea na Kena pale Thika Road wanafungua entry pale such that sasa hii eneo ya Zimmerman hii hapa Zimmerman kwa AP eneo hili hii Zimmerman ya ward yetu ya Zimmerman ingekuwa sasa ina nawiri ina grow. Maana unaona ukiangalia hapa sasa hizi utaona manyumba mingi sasa imeanza kuinuka, kuna mijengo inaendelea. Hiyo ni ishara ya kwamba kana kwamba mtaa inakuwa. Na mtaa ikikua, kama kiongozi mwenye amechaguliwa anafaa angalia zile vitu infrastructure, mabarabara, a make sure iko sawa. Kuna uwanja wanafaa kuwa shatenga uwanja utaji wa mayouth wa kufanyia mchezo hapa, unafaa kuwa uwanja iko ili tuweze kunurture talent ya vijana. Cha pili, hapa Zimmerman kuna shida ingine ya stima. Stima hapa inakatika katika ovyo ovyo. Na mbunge wa Roysambu ambaye ni Kamande Mwafrika, hiyo ni kazi yake, ni docket yake, akishirikiana na MCA. Headquarter ya Kenya Power iko hapa tu karibu Roysambu hapa. Headquarter yote ya Ruaraka ya Kenya Power iko hapa. Ile tu ni kitu ya kinaya, ni kitu aibu sana. Kama yani eneo kama hili kuteseka na stima, tukiwa na Kenya Power headquarter iko hapa karibu na sisi. Kazi yao ni gani? Sasa tunasema sisi kama vijana tumekataa kubeba ujinga na tumekataa kubeba ufala. Ya, na hatutaki kubeba ufala. Na sisi hata mambo na public participation, Kimani Mugo, sijui nani unaitanga wa Zimmerman kwenda kuwakilisha mambo na miradi ya Zimmerman wakati pesa imetoka Ward Fund huko, ukishapewa Ward Fund huko kwa county, hiyo pesa unafaa kuja, kitu ya kwanza una declare public participation, unahusisha wananchi wa Roysambu, unatangaza, unasema ni kina nani wanafaa kuja kuongelelea maendeleo ya Roysambu na Zimmerman kwa ujumla, miradi ambayo inatendeka.
Hapa Zimmerman hatuna idea, hata tujui nani alienda kuchagua miradi. Manake si kama mimi Patrick ningekuwa katika hiyo public participation, ningekuwa hata pia napeana mawazo yangu na vijana wenzangu, tunapeana maono, tuseme ile mradi tunataka ni hii kulingana na ile budget imetolewa. Tuone hiyo pesa kama ni kiwango fulani, tunatafuta ile mradi ambayo iko Zimmerman inaweza saidia wananchi na iko within hiyo budget. Lakini Kimani Mugo, pesa ukishapewa hatujui how it occurs for the Zimmerman. Unaenda unapeleka mamiendeleo huko sijui Ngomongo, Njathaini, unasahau pia na watu wa Zimmerman pia walikuchagua. Kwa hivyo sisi tunasema hivi kama vijana, na Kimani Mugo, I'm talking to you to be specific, na sikuogopi. Sisi hatukuogopi, hatuogopi mtu yote kwa uongozi. If you are not going to do things accordingly, according to the constitution of this country, yeah, kwa sababu wewe unaona wewe ni MCA, unaona sisi ni mafala tunakaa hapa tujui kazi za MCA. We are coming for you and we are just giving you a warning. Make sure whatever you are doing in every single inch of the situation, you must involve all the people. The people are the stakeholders of your leadership. Because remember, MCA, wewe ndio uko grassroots kama leader. Na unafaa uhusishe mwananchi kwa any action unachukua, mambo na maendeleo nini, unafaa kutuhusisha sisi, tunakusaidia kuweza kufanya uamuzi ndio uweze kutufanyia maendeleo. Lakini hiyo mambo ya kujificha ficha, hata ukuje ground hatukuoni. My dear friend, this is not the business as usual. We are coming for you. Kamanda Mwafrika, for the MP seat now. Wacha nikuambie mapema, ndugu yangu, unaenda nyumbani. Hiyo si tafadhali.
So, Patrick, Because we were on a campaigning of our MCA and our MP on Roysambu constituency and Zimmerman ward respectively.
Roysambu imekushinda. yes.
And when we go to the manifestation of our MCA, ilikuwa nurturing talent of the youth. And he says, na alituahidi, alipromise mwenyewe, alitupromise akasema ya kwamba vijana wote wenye wanachua mpira watakuwa wanatengenezwa uwanja wao, wenye wako na talent kama kucheza, kuimba, watakuwa ni yao. Wewe umeona kama wewe sasa hii madam, kama vile uko hivi, umeona hii mambo imefanyika hapa Zimmerman Ward?
Hapa Zimmerman haijafanyika actually. I'm not lying. Na sitamsupport, hakuna kitu imefanyika.
Lakini ulisikia ilikuwa?
Nilisikia alitupromise na tukamchagua. Na for example, unaona barabara yetu venye inakaa, si mnaona? Alitupromise na hajafanya anything.
Okay, so mnataka MCA kwamba ajitolee atengeneze barabara. Mule ni barabara ambayo most of the time ni barabara itengenezwe.
Yeah.
Ni barabara most of the time ya kuconnect. Ni Thika Road ama ni hiyo ya connect Thika Road?
Yeah, Thika Road, kutoka Thika Road hapa ina connect hadi Zimmerman base pale. Hiyo barabara haijakamilika. Unaona mahali waliachia, waliachia cabros pale nyuma. From there hawajatengeneza hii barabara ama watuoneshe ni idea gani ama ni nia gani wako nayo ya kuweza kuendeleza hii barabara iweze kukamilika. Cha pili pia ukiangalia huko hata hakuna mulika mwizi. Ndugu yangu, si unaona hata hizi ni poles za stima huku, hakuna mulika mwizi huku. Unaona? Sasa ikifika wakati wa usiku unapata wakina mama hawako safe. Wanasnatchiwa masimu na wakora. Wengine wakitoka mahali, mtu maybe amechelewa kazi mahali ya kufika hapa inakuwa ni shida. Unapata huku kuna wizi, kuna mambo mingi maovu inatendeka usiku, unapata watu wakitembea hawafeel safe, hawako salama. Kwa hivyo kuna vitu mingi tunataka huyo kiongozi aweze kuwajibika. Na ndio maana tunasema kila kitu yote inatendeka within Roysambu ama Zimmerman, sisi kama vijana tuhusishwe, tuweze kusikika hata sisi, mawazo yetu na nia zetu na nini, mambo gani sisi tunataka kufanyiwa kama vijana. Masuala yetu ya vijana iweze kushughulikiwa kwa jumla. Actually, hiyo ndio nataka kusema.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona kweli barabara haijatengenezwa vizuri. Ukiangalia mazee, wewe my cameraman unaweza zoom, ukaniangalia barabara vile iko, ukiangalia mazee barabara ndio hii. Mazee, angalia haina mulika mwizi hapa, na nimeona by the way for the safety, kwa usalama wa residents of Zimmerman, we need the urgent, inaitwa urgent whatever, urgent emergency thing, kuweka stima hapa kando. Na leo tuko na kijana mwingine ndani ya show, sijui anatoka wapi. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Yobo. Yeah.
Wasemaje?
Nimetoka na huku hivi, na huku Gongo, na huku down huku. Na cheki ni aje? Ai, haidai hiyo maneno bana. Hii inadai aje? Ikuwe nyororo, nyororo, unaona? Nyororo. Maisha wapi? Maisha wapi? Ai, nyororo. Hivyo sasa, unaona? Alafu tena kunakuwa aje? Ngori tukiachilia nini? Hiyo maneno. Kabisa. Na serikali ifanye nini?
Iperform.
Wanashinda wakisema serikali saidia, saidia. Sasa iperform.
Saidia.
Ifanye maneno. Ichangamke ile design. Kabisa.
So, Mhesh, sisi hatuna ubaya na wewe. Kitu ambacho nataka, kazi yenye ulituahidi kama sisi wapiga kura ama watu wa kuishi Zimmerman, ulituahidi ya kwamba vijana wote Wataingia kwa talanta zao. Kila mtu ambaye ako na talent atapata kazi zake. So, mhesh, sisi hatuna ubaya kama utatutimizia matakwa yetu. Sisi hatutaki mambo mingi, ila tu matakwa yetu ndio nataka ututimizie. Ukitutimizia, sisi hatuna ubaya na wewe. Na kumbuka ya kwamba this is the launching of our Roysambu Bunge la Wananchi. Soon tunakuja kubaya. Soon ni mabaya, soon ni mambo mazuri mazuri inakuja mbeleni mazee. Tuteke tuteke hapo kwa Enny Mpole TV na tuone mambo yatakuwa aje. Kumbuka kwamba niko hapa Roysambu constituency. Bye bye.